Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku hawezi kupitwa na kitu.
Yeah, of course, yani si unajua yeye ni mpinzani. Yani tuseme kama ni chama basi ni chama pinzani. Yeye kule hajawahi kuwakubali kabisa. Si Simba, si nani na wasanii wake wote. Hajawahi kuwakubali kabisa. Kwa hata wanachokifanya yeye anaonaga hamna kitu hapa, yani hapa wanafanya fanya tu nini lakini hakuna kitu chochote.
Utoto. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba jana ilikuwa ni siku pendwa kwa upande wa WCB Wasafi kwa sababu kijana wao alikuwa anafungua record label, alikuwa anatambulisha record label yake rasmi Rayvanny Vanny Boy.
Mashabiki wote. Yeah.
Nadhani hiyo story wengi tunaijua. So Mwijaku bwana hajakaa kimya, kama tunavyofahamu kabisa kwamba yeye ni mpinzani wa kule wa record label ya Wasafi pamoja na wasanii wake wote.
Yep. Kabisa.
Ukitaka Mwijaku akushabikie, jitoe pale Wasafi.
Ya, utakuwa msanii wake pendwa.
Ai, msanii wake pendwa kabisa.
Lakini sasa hivi inaonekana hata Harmonize hamkubali sana.
Kwa sababu gani?
Siku hizi unaona siku hizi anasema Harmonize ameshavuruga si nini, anamsifia sana Alikiba. Cheki Kwa sababu cheki ile siku ile na Alikiba ameimba nyimbo zile.
Kwa anasema Harmonize kashavuruga.
Anasema Alikiba kazima kiki zote, kuna cha Kajala si na Harmonize. Hakuna, Alikiba ni hatari. Akaanza kumsifia Alikiba kwamba kazima kila kitu. Kusikiza zile nyimbo za Wasafi kwa Alikiba ndio kichwa. Hakuna cha Kajala. Unamsikia Kajala sasa hivi hapa na Harmonize. Kwa maana yake ukiona mtu hadi anaanza kumpondea, unajua huyu hamuelewi elewi sasa hivi, lakini ndio alikuwa watu wake pendwa wakina Harmonize. Sasa hivi Alikiba, Huenda kuna vitu anaviona haviko sawa kwa Harmonize, ndio maana anaamua anaanza kuanza kumshabikia tu Alikiba kama king.
Kwa sababu hawa mashabiki na wenyewe hawaeleweki.
Waga wanaga msimamo. Siku moja maana anabadilika, yani usifie kama mimi na shabiki yangu, shabiki yangu konki.
Alafu sema sasa mashabiki pia wanaingiliana.
Yep.
Yaani wa Alikiba ndo hao Harmonize.
Ya, walio wengi ambao mashabiki wa Alikiba ndio wale wale ambao
Alafu wengi hapo wanatoka kwa Harmonize wanaenda kwa Alikiba.
Alikiba.
Hawezi Alikiba akakosea.
Alikiba mashabiki zake wako pale pale.
Wako pale pale, lakini Harmonize anakosea.
Wako pale pale. Harmonize wanaamua kujikataa.
Mashabiki wanaamua kumtema.
Kabisa, kwa sababu kuna ambao walikuwa wanamshabikia Alikiba kipindi Harmonize bado yupo pale Wasafi. Alipotoka kule wakaenda na Harmonize, sema hey, Harmonize twende pambana kabisa na huyo Diamond. Diamond alikuwa anajifanya si nini nini. Anajua Alikiba ajibizani, wewe unamjibu vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni moto.
Mwijaku bwana ameweza kufunguka kuhusiana na ufunguzi huo wa record label ya Next Level Music kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy na kusema kwamba achana na hizo.
Rayvanny.
Ameposti kwanza wimbo wa cover ya Ifedele ya kwake Alikiba na kusema kwamba achana na hizo lebo zao zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Yep, ya Alikiba.
Hii hapa ni leko, kwamba hii ni lebo ya maana, tuache unafiki. Masauti Entertainment kwa mziki bora, Masauti Entertainment. Maanake hiyo record label ambayo labda amepromote, lakini anasema achana na hizo record label zao zinazofunguliwa hazina miguu,
Promote. Nafunguliwa wala hazina kichwa wala miguu. Kwa maana yake hizo za kina Rayvanny anazikataa. Kwa hazina kichwa na miguu. Jamani, watu
Na si record label ambayo imetambulisha inaitwa Masauti Entertainment ni yake.
au ni kule za Masauti au ni kule kina Alikiba, kwa sababu unajua kule sauti kidogo aga ni hatari sana.
Huenda. Huyu hapa anasema kwamba wasanii wa Mwijaku kama Mwijaku, kwa sababu kwamba jiulize kwa nini unakunya kila siku. Kwa sababu kwamba acha kupaisha vibaka hatukuforu. Kuna msema kwamba Mwijaku una roho ya kinyesi wewe. Mwingine anasema kwamba yani kati ya watu wa pumbavu Mwijaku na wewe ni namba moja. Unawezaje kusema Next Level Music haina kichwa wala miguu? Hebu kaa chini ujiulize kwa nini huwa unaenda chooni. Kwa nini watu wanasema hivyo? Huyu hapa amerudia hilo hilo. Kwa sababu kwamba yani mtu mzima unakosa amani kwa ajili ya mtu mwingine. Punguza uchawa, mpe mtu ongela yake jamani.
Kwamba punguze maneno. Itabidi sometimes to appreciate. Sisi ni Watanzania wote.
Yeah.
Kijana mwenzetu tukapiga hatua, hata mkubali tusema da safi sana vijana siku hizi mnajiongeza, kwa sababu zamani hatukuona wasanii wanafungua record label, hatukuwa na wasanii, yani wasanii wa zamani walikuwa wanashinda tu labda kuandaa albamu, lakini sasa hivi msanii unaona anapiga hatua kabisa, toka hatua moja kwenda
Ndio maana hata kina Chidi Benz wanasema kwamba laiti kama zamani pesa zetu tungekuwa tunawekeza kufungua manini manini manini. Nadhani hapa Bongo kulikuwa na record label kubwa Ambazo za kimataifa zaidi.
Yeah, kabisa. Kwa
Kwa sababu zamani muziki wanasema ulikuwa unalipa.
ulikuwa unalipa zamani mtu show kwanza ni afu zamani hata kama alikuwa anapiga kwa show kwa pesa ndogo, lakini ile pesa ilikuwa na thamani tofauti na sasa hivi.
Ilikuwa na thamani kubwa.
Yani mtu sasa ulikuwa unakuta unaingia shilingi 5,000, 3,000 ndio viingilio, lakini 3,000 kwanza kuipata mtu kwanza unaenda kwenye kiingilio ni pesa nyingi sana.
Ilikuwa ni hatari.
Lakini sasa hivi hadi mtu unaingia kwa laki mpaka mara meza ya watu wangapi, milioni 2, vitu kama vile. Lakini ndio hivyo, hawakuweza kufanikiwa kufikia mafanikio walionao kama sisi wasanii. Kwa hiyo ukiona msanii anafungua ile lebo, kwa mfano kama RAYVANNY sasa hivi naye tutegemee tena kupata wasanii wengine wapya kabisa ambao watatolewa
Ambao watafungua pia, watafungua na wenyewe record label kubwa.
Yeah. Kwa hiyo watakuja chukue na RAYVANNY, watakaa pale, watafanya mziki, mziki utatembea na wenyewe watakuwa wakubwa siku moja. Kwa hiyo unajikuta tunakuwa na wasanii wengi na mziki wetu ndio unakuwa hivyo wa East Africa. Kwa hiyo kwa mfano wenzetu washatupiga gepo wa Nigeria, kule kuna wasanii wengi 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 kwa sababu ya vitu kama hivi, ile label zinakuwepo tofauti tofauti. Hasa hapo ilikuwa ni Wasafi tu, Wasafi kaja akawa na King Music, King Music na Code Gang, na sasa zikiongezeka zikawa hata 5, 6, 7, zote zikawa na nguvu, zikawa ni kubwa. Maana yake muziki wetu unakuwa na tunajivunia. Tuwe very proud kwamba nchi yetu sasa hivi ina wasanii wanafanya vizuri wengi. Lakini wakina Mwijaku wanakuambia record label hazina kichwa wala miguu. Ina
Sasa kama ukisema kitu hakina kichwa wala miguu maana yake cha kijinga.
Ina kiwiliwili tu, yani kitu ambacho hakieleweki. Sasa hapo ndo hakina mbele wala nyuma, maana yake haieleweki, yani achana hizo record label ambazo zina kichwa wala miguu.
Hakina mbele wala nyuma. Kwa sasa kwamba yani okay, unasema kwamba huyu mzee huyu ni mpumbavu sana. Kwa sasa kwamba kumbe unateseka. Kwa sasa kwamba don't hate, be inspired. Maneno ya Zari.
Usichukie.
Don't hate.
Be inspired. Usimchukie mtu. Jifunze na wewe. Kwa hiyo maana yake ukiona mwenzako kafanya hicho, basi mpongeze.
Kweli.
Sema hongera sana kijana. Nimeona pale bana walikuwepo wakina TID, walikuwepo wakina Dusaxi.
Hao walikuwepo?
Ya, walikuwepo pale wakaenda kumpongeza kijana, okay, walikuwepo kina B9. Kwa hiyo ukiona yani watu wana appreciate kwamba, wana appreciate kwamba safi sana kijana, umepiga hatua.
Hao ni watu ambao kidogo wako vizuri.
Unaacha zile chuki zile, roho yako imejikunja.
So kuna kipindi ambapo TID aliingia kabisa ugomvi na Wasafi.
Yeah.
Lakini Wasafi sana fresh.
Amefresh, amealikwa pale, ameenda ku appreciate kwamba jamaa kweli wanapiga hatua. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Ukiangalia mle Kwa hiyo ukicheki mle kwenye ile ofisi ile unaona ameweka watu tofauti.
Au ma legend yao.
Wakina kila mtu alikuwa anamuelezea maana yake kwamba nimeweka huyu hapa, nimeweka Madii bana aliwahi kunisaidia ndo alinishika alinileta mjini kwenye muziki. Anamweka DJ Feti, yule DJ Feti wa Clouds. Akasema DJ Feti huyo hiki ni huyu ndo mdada mmoja ameniinspire sana mimi siku kuingia kwenye muziki. Ameweka watu wa nje wakina hao ni wote alikuwa anaelezea, unajua, na picha moja moja akina Simba.
Nimeona pale kina mmiliki wa Bongo Records nani huyo?
Master J, Amemweka pale.
Master J.
Yaani kila mtu alikuwa anamuelezea.
Babake Kajala, nani huyo?
Yeah.
Babake Paula.
Babake Paula. P-Funk Majani wapo wakina Mkubwa Fella, wakina nani, wakina Tale, Sallam SK, Diamond akwambia Diamond kidogo nimempendelea na nimemwekea na nili ile nini ile picha yake imekuwa kwenye nini ile frame ya kitofauti kwa sababu yeye ana vitu special sana ambavyo akanitendea mpaka mimi kujulikana, kwa sababu yeye ndo aliweza kunitambua mpaka nikafika hapa.
P-Funk Majani. Alikuwa pale. Mkubwa Fela wako pale. Frame wewe. Kwa hiyo amekuwa yeye kitofauti.
Tofauti na wengine wote. Kwa hiyo kidogo yeye amepandishwa thamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Diamond.